Tumeingia hapa kwa mtoto wetu ambaye tunataka apewe jina. Basi naenda kusoma kitabu hiki kinakwambia ya kwamba mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngani ili kobolande ing'inga lumundu abeza nagingi mwana nagikire n'umusigo nagenda kwa Kiswahili usikie. Neno hili linasema ya kwamba saa ile mtu angali na mimba amebeba mtoto anakitembea, hawezi, mafikirio yake iko nyingi, kwa sababu anafikiria sijui nitapata huyu mtoto kivipi, ama huyu nitapata kweli. Anakuwa na wasiwasi wakati wowote, lakini neno linatuambia ya kwamba anapozaa mwana hakumbuki tena ile ukali ambao alikuwa anasikia. Yaani sasa hakumbuki nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Kwanza ilikuwa huzuni, lakini kwa saa hii ni furaha. Ana mambo ile yote imeisha, yaani anaona tu mbele yake furaha kwa sababu ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu chetu cha pili kinasema ya kwamba katika Zaburi 72:15 inasema ya kwamba basi na aishi na wampe dhahabu ya Sheba na wamwombee daima na kumbariki mchana kutwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria wakati huu ambapo tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu ya kupea mtoto wetu jina nzuri, na vile tumekuja hapa, neno linatuambia ya kwamba hii ni siku ya huyu mtoto. Huyu mtoto anataka abarikiwe mchana kutwa. Tunapompa jina, wale watakuja tangu asubuhi mpaka jioni, wanabariki huyu mtoto wetu. Hii ni siku yake, wanasema mtoto abarikiwe. Hili neno linatuambia ya kwamba mtoto na aishi, kwa sababu tumekuja kumpea jina, na sisi ambao tumekuja hapa tumpee jina na mtoto wetu tunataka mtoto akue, mtoto akue. Si kama wengine wanakuja, tunapopea mtoto jina wanakuja na maono wengine, mkitoka mnasikia mtoto wao alikuwa mtu. Tunataka mtu ukuje tupee mtoto jina na mtoto wetu akue. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi naenda kwa kitabu cha Manemane. Utakaposoma hii kitabu, kila mtu mwenyewe utajipapasa ujue vile wewe uko kile ambacho nimekuja nacho hapa siku ya leo wetu. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu chetu kinasema ya kwamba wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tuni, dhahabu na uvumba na manemane. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, hazina zao, dhahabu na uvumba.
Baraza la familia.